Ni mgeni asiyealikwa, lakini hufika bila kuchelewa, bila kuchelewa.
Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Vocal Mixing Pro? Leo naomba tumalizie somo letu kwa sababu tuliishia kwenye kuweka nani reverb, lakini nataka tufix reverb yetu ikae sawa. Kwenye effects za reverb kuna plug tutaongezea chini yake. Tukishamaliza kufanya hivyo ndipo tutakapoenda kufundishana jinsi ya kuweka delay katika vocal yetu, na hapo itakuwa ndio mwisho wa kuweka effect katika ni zetu hapo katika vocal yetu. Kwa hiyo tutafuata masomo mengine, okay? Hapa nitachukua plug ya FabFilter ndio itanisaidia kukata zile frequency. Nataka tutoe frequency za reverb zile ambazo zinasumbua, kwa sababu tukiwa tubakiwe na reverb kabisa free, nani vocal free. Unajua kuna namna fulani reverb ikitawala sana ya vocal inabanwa. Kwa hiyo sisi tunataka vocal yetu isikike vizuri, reverb iwe kama kionjo tu, isiwe too much. Nadhani kabisa pale mnanielewa. Hatuweki reverb si kwa kutafuta nini, reverb ni kidogo tu, nataka kuifanya reverb kama kionjo tu. Okay, nitakata hizi frequency. Nitakata frequency 10,000, nimekata na frequency elfu ya 220 katika kwenye low nimekata frequency ya 220, kwenye high nimekata frequency 10,000. Nataka reverb yetu isibane sana vocal. Vocal nataka ikae katikati, alafu reverb yani sijui naweza kusemaje pale, hebu tusikilize sound ambayo mimi naizungumzia hapa.
Kifo, kifo ni
Sawa, maana reverb zote sisi tunataka tuziwekee hivyo. Nitachukua na hii, nitaweka tena hiyo FabFilter Pro. Nitakata hii kwenye dB 26 ya frequency ya 220. Okay, huku kwenye high nitakata frequency kwenye dB 24 tu frequency ya 10,000. Okay, sawa. Kwa hiyo sisi tukisikiliza vocal yetu ita sound hivi.
mgeni asiyealikwa, lakini hufika bila kuchelewa, bila kuchelewa, hupita kimya bila kelele, lakini huacha maumivu, maumivu yasiyo na mwisho. Kifo, wengine huondoka bila kuaga, wengine huacha maswali yasiyo na majibu.
Okay, sikiliza hapa tuone, baadaye tuende tukaweke delay.
Kifo, kifo ni mgeni asiyealikwa, lakini hufika bila kuchelewa, bila kuchelewa, hupita kimya bila kelele, lakini huacha maumivu, maumivu yasiyo na mwisho. Wengine huondoka bila kuaga,
Okay. Tuenda kuweka delay. Delay ni nini? Delay ni kitu ambacho kinaziba sehemu ambako vocal inanyamaza. Kwa mfano hapa,
wengine huondoka
hapo hivi katikati hapo ndo delay inafanya kazi kuziba mapengo yanayobaki wazi katika vocal yetu. Okay? Kama nilivyokuambia kwenye tutorial iliyopita, vocal wangu nani wimbo wangu tempo ni 70 na kitu. Kwa hiyo katika kuset delay lazima nitumie speed ya wimbo. Okay, nitachukua delay, nataka nitumie delay tu ya kwenye Cubase. Nitatumia delay hii hapa. Hii hapa. Twende tukaiset delay ili ikae sawa. Nitaweka moja kwa moja kwa nitaweka 1 kwa 8 hii hapa.
bila kuaga, wengine huacha maswali.
Lakini pia unaweza kuweka 1:4 katika hiyo tempo ya 70 na kitu.
Yasiyo na majibu, lakini ukweli unabaki.
Kwenye feedback hapa ni ile kitu ambayo inaifanya vocal delay yetu ijirudie kwa wingi. Kwa hiyo nitaweka 18. Kwenye mix hapa tutaweka 100.
Hakuna anayemzidi Mungu.
Okay, sawa. Kwenye low hapa tutakata low ya 220, ya 220. Hii low ni EQ ambayo imewekwa kwenye plug, imewekwa kwenye plug. Kwa hiyo moja kwa moja hii plug na EQ, kwa hiyo tunakata hizo nani, hizo low na high. Kwenye high tutaweka kiwango cha 500, cha 5500. Okay. Kwa hiyo ikiwa hivi vocal yetu haito reverb delay haito haribu vocal yetu.
Muda. Oh, twachukiana kwa nini?
Okay, sawa. Mpaka pale umenielewa. Lakini katika kuisend nani, kuisend delay yetu kwenye lead vocal yetu ya tutaisend katika kiwango cha 18. Tutasend katika kiwango cha 18, ita sound hivi.
Kifo, kifo ni mgeni asiyealikwa, lakini hufika bila kuchelewa, bila kuchelewa, hupita kimya bila kelele, lakini huacha maumivu, maumivu yasiyo na mwisho.
Okay, sawa. Hatutoishia hapo katika kuset delay. Nataka nikuonyeshe nani sound ya kipekee sana. Okay, hapa kwenye effects ya delay, kwenye effects ya delay tutaweka kitu kinaitwa reverb. Tutatumia vintage Valhalla vintage. Tutatumia hii hapa. Kwa nini? Tunataka tuyeyushe zile mikia ya reverb isiwe nasikika yenyewe free kama jinsi ambavyo ipo lead vocal. Tunataka yenyewe iwe pate utofauti wa lead vocal na hizi mikia za delay. Tunataka ziwe zinayayuka kwenye reverb. Kwa hiyo tutafanyaje? Ziwe zinayayuka kwenye reverb ili zisilete sound ya kizamani. Tunataka tupate sound ya kileo professional. Okay? Tutaset sasa kulingana na tempo yetu, kulingana na tempo yetu katika pre delay, kwenye pre delay tutaweka 40, kwenye deka sijui deka kitu kama hicho hapo, naeleweka, tutaweka 2.2 namna hii. Sasa tukisikiliza hapa reverb, mikia itakuwa inasikikaje? Sikiliza,
Wengine huondoka,
umeona hapo, bila shaka unasikia sasa kitu ambacho nakizungumzia. Tusikilize hapa katikati hapa, ngoja. Okay, tusikilize hapa katikati linapotoka neno katikati hapo, utaona jinsi ambavyo delay inasikika tukiwa tumeiyeusha kwenye reverb.
wengine huondoka,
Unaiona hapo? Yaani hizo nani delay zinajirudia rudia zinapita kwenye nani, kwenye reverb, yani zimeyeyushwa. Kwa hiyo tukimute reverb na tukasikiliza zikiwa zina reverb zitasikikaje?
wengine huondoka bila kuaga,
Unaona? Yaani zinasikika zenyewe kabisa, yani zinasikika vocal free kabisa. Kwa hiyo haitakiwi sound ya kiprofessional, tunahama kabisa, tuko mbele ya muda.
wengine huondoka bila kuaga,
Naona, okay, sawa. Nani sisi delay yetu hii reverb,
wengine huondoka bila kuaga, wengine huacha maswali yasiyo na majibu,
Okay. Pia na hii reverb ina EQ, EQ yake ni hii hapa. Kwa hiyo tuta kwa sababu tulipoifanya delay ya yuke kwenye reverb, kwa hiyo moja kwa moja imepata upana kiasi kwamba tusipoikata hizi low na high zitaifanya vocal tena, yani naweza nikasema kwamba tutaifanya vocal ifanyeje? Ngoja tukate katika kiwango cha 600. Tunataka ibaki vocal clear kabisa, yani vitu ambavyo tunaviweka ni viwe kama kionjo tu. Hapa kwenye low tutaweka 300, 350, kitu kama hichi hapa. Tukisikiliza
Lakini ukweli unabaki, hakuna anayemzidi muda. Oh, twachukiana kwa nini?
ya okay.
Kifo, kifo ni mgeni asiyealikwa,
Okay, hapa tunaweza tukachukua nani, tutumie kabisa nani EQ hii hapa. Kuna frequency hapa mi nataka niziondoe katika frequency ya 350. Ni frequency ambayo inaweza ikaleta wingu kwenye vocal, matope.
lakini hufika bila kuchelewa,
Kwa hiyo nitalitoa katika dB 2 hizi,
bila kuchelewa.
Reverb isibane sana vocal, lakini pia tutanyanyua katika frequency ya 10,000, ya 10,000 kupata sound nzuri. Hii hapo tutanyanyua katika dB 2, tutanyanyua dB 2 hivi.
Hupita kimya bila kelele,
Okay, poa. Tukiplay na beat yetu tutapata sound inasikikaje. Twende kazi.
lakini huacha maumivu, maumivu yasiyo na mwisho.
Ngoja ni mute magitaa kwa sababu bado hatujafanyia mixing, hatujatuliza. Kwa hiyo tunataka tusikilize tu vocal kama vocal ikiwa tu na beat free.
Kifo, kifo ni mgeni asiyealikwa, lakini hufika bila kuchelewa, bila kuchelewa. Hupita kimya bila kelele, lakini huacha maumivu, maumivu yasiyo na mwisho. Wengine huondoka bila kuaga, wengine huacha maswali yasiyo na majibu, lakini ukweli unabaki, hakuna anayemzidi muda. Oh, twachukiana kwa nini?
Okay, tunasikiliza huku.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita, dunia tunapita.
Okay, poa. Tukutane katika sehemu nyingine. Lakini naomba niwakumbushe wale watu ambao wamefikia kuangalia hii part. Zipo part nyingi. Anza part ya mwanzo kabisa huko ujifunze nini kwamba tulitoka wapi katika kutengeneza hii vocal pa ikasikika hivi, utaelewa kabisa. Ila ukisema kwamba uishie hapo utaelewa kila kitu. Anzia mwanzo hapo uweze kuelewa nini tulichokuwa tunakifanya toka awali hapo. Sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine.
Kifo, kifo ni mgeni asiyealikwa, lakini hufika bila kuchelewa, bila kuchelewa. Hupita kimya bila kelele,